Amen. Jina langu naitwa Tumaini Mbembela. Mimi ni mwimbaji ambaye kwa sasa uimbaji wangu miaka 8. Ni mzaliwa wa wilaya ya Ileje, mkoa wa Songwe, Tanzania. Labda niseme kwa mwimbaji, sipendi mimi kulitumia sana neno msanii kwa sababu tayari imeshakuwa ni la watu ambao wanaonekana hawafanyi vitu kama vinavyofanania na vya kwangu. Lakini niseme tu kwa yule mwimbaji ambaye anajisikia ndani yake ana wito wa kumtumikia Mungu, kwanza nampongeza. Wakati nampongeza, lakini nakuwa na neno la kumwambia kwamba katika jambo lolote mtu unaweza kufanya, cha kwanza utangulize kwamba unaamini unaweza. Na kwa nini unaweza? Ni kwa sababu sisi tunaomtumikia Mungu tunaamini hatuwezi kwa akili zetu, yuko anayetuwezesha. Ndio maana katika maelfu ya watu wengi akaona Tumaini anafaa kumwimbia, katika maelfu ya watu wengi akaona Obokela Kajange anafaa kumwimbia, lakini pia akaona na wewe mtazamaji ambaye unapenda kuimba na unaimba, akaona kabisa akupe wewe alichokupa. It means anakuamini. Kwa hiyo unatakiwa umuonyeshe kwamba kwa kuwa anakuamini na wewe hauwezi kumwangusha. Na hauwezi kumwangusha kwa namna gani? Ni kuonyesha bidii kwenye kile ambacho umepewa. Yaani umepewa huduma ya kumtumikia Mungu, onyesha bidii katika kile. Nina maana hii, kuna kitu ambacho waimbaji wengi ambao wanaanza wanakuwa wanajisahau. Yaani mtu mwingine leo anaanza kuimba labda jana, anataka mtafute Tumaini Mbembela ili kesho awe kama Tumaini Mbembela, au kesho amtafute, yaani ameanza leo, kesho amtafute Bahati Bukuku, kesho kutwa kama Bahati Bukuku. Yaani naongea ni ndani ya muda mfupi. Mungu hayuko hivyo. Mungu ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu wa hatua. Ndio maana kama mtakumbuka mwanzoni pale nimesema ni mwimbaji ambaye uimbaji wangu na umri wa miaka 8. Lakini yaani ya 8 ndio nimeingia studio. Nikianza na ile ya kwamba nilikuwa naenda muda mwingine naomba nafasi kuimba, sina hata wimbo, ninaimba nani, natumia nani tu ile mic, naimba napigiwa ngoma, hiyo sijaihesabia. Kwa hiyo kila kitu kinaenda hatua. Hata kama ambavyo hata mzazi ukikuta leo umezaa mtoto, yani leo, kesho ameota meno, kesho kutwa amevaa uniform za shule, sasa nataka nikaanza darasa la kwanza, utajiuliza huyu ni mtoto kabisa au ni sinduna? Vivyo hivyo hata kwenye huduma zetu, unavyoanza lazima Mungu akupe hatua za kupita ili akukomaze. Atakapokuachilia uendelee, ameona kabisa sasa huyu anaweza kaenda milimani, anaweza kaenda mabondeni akaniwakilisha vizuri, kwa sababu tayari nimemwona sasa ameiva. Huyu mtoto sasa tayari nimemwona anafaa kuanza darasa la kwanza. Kwa hiyo huwa napenda mtu kama ndo anaanza nimwelekeza namna ya kwanza, lakini kama alishaanza then anataka tuimbe naye, hakuna shida, tunaweza tukaimba. Lakini sitaki ile yani naweza kuimba naweza kama tunaanza leo, lakini kwa nini nisikusaidia wakati najua dawa iko hapo? Dawa ni kwamba lazima usitake mafanikio ya haraka, kwa sababu mafanikio ya haraka ndio yanawapoteza wengi. Yaani leo mtu ameanza kuimba leo, kesho anataka analikwa mikutano, yani hivyo anataka kuwa kama Bahati Bukuku, anataka kuwa kama si nani wale ambao lazima ujue kabisa kwamba kuna mtu alikutangulia kwa sababu ili kwake ujifunze na kupitia kwake ujue lipi, wapi nikanyage, wapi nisikanyage. Mfano mzuri hapa tunaongea, nimeimba nyimbo mbili na mwimbaji Obokela Kajange, lakini ni albamu yake ya pili ndio nimeweza kuimba naye. Nilikuwa na uwezo wa kuimba naye albamu yake ya kwanza, lakini sikuwa tayari. Kwa nini niimbe naye albamu yake ya kwanza? Ngoja aimbe kwanza yeye. Nadhani uliona albamu yake ya kwanza imefanya vizuri sana sana. Kwa hiyo naamini hata hii ya pili tumeimba pamoja. Hapo tumekutana kama vile wamekutana watu ambao hata kama sio wakomavu sana wote, lakini wote wana mwanga fulani. Hivyo mnaweza mkafanya kitu kizuri zaidi. Hivyo tu.
Kwa kumbe kubwa zaidi ni mtu awe ana kitu ili muunganishe vitu.
Hey.
Lakini pia neno la mwisho kwa mshabiki wako, tunajua kuna wadau ambao wakisikia tu Tumaini Mbembela basi moyo wake unadunda.
Amen. Maneno ya mwisho, maana si niweke maneno ya mwisho kwa mtazamaji ambaye ninaamini Wewe ni mtu wa karibu sana wa huduma yangu. Naitumia nafasi hii kukupongeza kwamba wewe ni sababu ya mimi kuwa hapa nilipo. Najua wakati unaonitamkia mema, yale mema yananisababisha mimi nifanikiwe, hata kama sijui ni nani unayenitamkia mema. Lakini mwingine hauishii tu hapo, mwingine unachukua hatua ya mbele zaidi, unaenda kuomba kwa ajili yangu. Kwa nini? Kwa sababu unaipenda huduma yangu na unatamani kupitia huduma nilionayo, kama nimekubariki wewe, unatamani nimbariki na mwingine. Mungu akubariki sana. Lakini pia kuna watu wengine mmekuwa ni watu wa karibu na huduma yangu kiasi cha hata kunisupport kwa mali zenu. Siwezi kusema mimi nimefika hapa kwa jeuri yangu. No, thank you. Kuna watu ambao moja wapo ndio wewe unayeniangalia muda huu. Kuna mtu nilinunua CD yangu hata ambapo mimi sijui, lakini kuna mtu nilikuita kwenye tamasha. Kuna mtu yani, kwa wengine kabisa mtu hakuna cha tamasha, lakini amebarikiwa tu. Tumaini bwana, nimeona nikutie moyo. Unakuta kwenye M-Pesa kuna mshtuko. Mungu awabariki sana. Nyinyi ni sababu ya sisi kuendelea mbele. Msituache tukikosea, tutafute kwa hekima, tuonye, tufundishe. Hatujakamilika na sisi bado tunatamani kukamilishwa na watu wa Mungu kama nyinyi. Kwa hiyo msituone kama watu fulani ambao labda yani kama vile tumeshafika mbinguni halafu tumerudi duniani kutembea. No, na sisi bado tuko duniani, tunawategemea sana, tunamtegemea sana Mungu. Kwa hiyo usiache kuwa mbali na mimi, nitajisikia vizuri. Kwa mtu ambaye anakuwa anatazama muda huu, namba yangu mimi ni 0763 90 15 57, 0763 90 15 57. Yule mwimbaji ambaye ndo unaanza, unatamani unaweza kupata ushauri wote kutoka kwangu, kwa namba hiyo ukinipiga ni namba ambayo unanikuta mimi mwenyewe moja kwa moja. Sina manager, mimi najimanage mwenyewe. Kwa hiyo ukipiga simu hiyo ni moja kwa moja unanikuta mimi, nitaongea na wewe. Kama kuna kitu naweza kukushauri nitakushauri hivyo. Lakini ikitokea pia ukapiga simu ukakuta muda mrefu haipokelewi, usikate tamaa. Hii ni namba ambayo ni ya huduma kwa miaka yote. It means iko na watu wengi, iko busy, lakini wakati iko busy pia hata mimi niko busy kihuduma. Unaweza ukapiga muda ambao niko madhabahuni, siwezi kupokea simu yako, lakini usikate tamaa kuendelea kunitafuta hata kwa message, ili muda naokuwa free na kuwa nakutafuta. Kwenye mitandao ya kijamii ukiingia YouTube andika Tumaini Mbembela, unakutana na video zangu zote. Hapo ninaongelea video zaidi ya 20 unazikuta kule. Ukifika huko una matukio kadhaa ya kufanya: kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Lakini pia ukiingia Facebook unanikuta kwa jina hilo hilo Tumaini Mbembela. Ukiingia Instagram unanikuta kwa jina hilo hilo Tumaini Mbembela. Twitter hilo hilo jina Tumaini Mbembela. Kwa nini tunakuwepo kote? Kwa sababu huko nako tuna washirika. Kuna mtu anaweza sikutane na mimi live hivi, lakini kupitia YouTube unajikuta nahudumia watu wako Marekani, watu wako huko mpaka hata mimi mwenyewe sijui hata ramani yake ni upande gani, ila ni washirika ambao niko nao kupitia mitandao ya kijamii. Mungu akubariki sana mtangazaji. Haya ni maombi yangu kwako, haya ni maombi yangu kwako Mungu.